Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa jambo hili kubwa, kwa sababu katika sherehe za mwanadamu ni tatu: kuzaliwa, kuoa ama kuolewa na kufa. Hizo ndio sherehe za mwanadamu. Kwa hiyo leo hii nipo katika sherehe yangu ya pili. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tena nyingine, kwa sababu nilikaa benchi kwa muda mwingi, lakini watu walikuwa hawajui kama niko benchi. Nimepitia mengi, nimejifunza mengi, na nilisema nikija kuoa tena mke wangu atafurahi, ataenjoy maisha yangu, kwa sababu kile ambacho anatakiwa afanyiwe mwanamke basi nitakifanya, kwa sababu kama maisha ya ujana, ndoa zile za miemko nishamalizana nazo. Sasa hivi ni kwenda kumtumikia na kuendeleza jina la la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Alafu Boss Manyo, wewe hukukaa bench. Wewe ulitaka sasa utulie, upate mambo mazuri, ujipange, ufanye maswala mazuri. Wewe hukukaa benchi. Wewe unakaaje benchi mtoto wa mjini? Wewe uliamua utulie, umalizie mijengo yako, miradi yako isimame vizuri, kisha sasa ndo unaingia kwenye ndoa.
Na ulivyonigusia hapo, kuna mtu mmoja leo apendi kamera, lakini naomba aonekane tu. Abdushua, njoo bwana kakangu bwana.
Abdul Shua Faza.
Huyu ametoka Hong Kong kwa ajili ya harusi yangu.
Simu zake zinajielezea. Kaka bwana njoo bwana.
Joshua bwana katoka Hong Kong kwa ajili ya harusi yangu.
Acha bwana, Manyo bwana.
Serious.
Mtu katoka huko unampeleka Kilungule leo leo.
Nakwambia safi yani.
Kaa katikati kakaangu.
Naam.
Abdul Shua.
Bwana, hongera sana ndugu yangu.
Asante sana kakaangu.
Nimefurahi sana kuingia kwenye chama cha wenye ndoa. Karibu sana. Naamini unakijua na utakifurahikia.
Amina.
Ya kikubwa ongeza watoto, uzazi utakiwa ukate. Ya nasikia binti mdogo kabisa. Bwana mzalishe bwana.
Amin.
Mzalishe bwana. Hayo ndio ya kwangu mie bwana.
Mimi nimefurahi sana brother, kwa kuwa ni mwendelezo wa maisha yetu.
Sawa kabisa. Ni kweli.
Mimi tangu najuana na wewe, unafahamiana na wewe ni miaka mingi, lakini hujawahi kunishusha, haujawahi kuniona wa kawaida.
Ni kweli. Ni kweli.
Na jinsi mabrother, jinsi mlivyonikuza na kunilea, nimekuwa mimi ndio mwendelezo wangu katika maisha yangu.
Sawa sawa.
Kwamba nimeongeza tu kitu kimoja, kwamba mimi sipunguzi mtu wala sipunguzi watu, bali mimi naongeza watu.
Ni kweli.
Hata ukinifanyia lolote unaloamini umenifanyia, utasikia kauli yangu au sauti yangu ya haipo. Mimi nitaangalia tu kama huyu wa kwangu na huyu si wa kwangu, sababu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Heri min Allah, shari min Allah, yote ni vya Mwenyezi Mungu. Ndio maana leo namuona huyu kijana Shila.
Na cha kujazia, Abdul Shua katoka Hong Kong. Aombi nauli ya kuondoka. Wewe umetoka tu hapo Mbagala, bwana harusi kamaliza koa. Kwa hiyo Manyo tunafanyaje sasa? Tujikaze. Huyu katoka Hong Kong, China huko. Na ana kona kona. Wewe una Mbagala kuja kwenye harusi ya Manyo unashindwa wewe. Mchango umeshindwa kutoa sawa. Basi uje tukuone. Huyu katoka Hong Kong na wako wengi, wengine Italy, wengine Ufaransa. Mimi nimetoka huko. Hong Kong, si ndio? Nimetoka Hong Kong na mimi mwenyewe.
Mimi nafurahi kwa sababu ni siku ambayo katika sherehe za binadamu kuzaliwa, kuoa ama kuolewa na kufa. Kwa hatujui kesho yetu, labda kinakuja tena inayokuja ni labda ni umauti, labda watu kulia, lakini kwa sasa tupo kwenye sherehe, tufurahi, tushiriki kwa pamoja. Nalo hili lipite. Mke wangu najua utaisikiliza hii clip. Nipende mtarajiwa inshallah, mke wangu mtarajiwa. Kauli yangu moja kwako, nipende nami nitakupenda sana. Mimi ni mjinga na ni mpumbavu sana ninapompenda mwanamke, na huwa najiachia sana kwa sababu nakuwa na mapenzi ya dhati. Huwaga sina muda wa kukudanganya. Unajua kazi zangu, unajua shughuli zangu, password zangu unazijua mpaka za hela sasa hivi, kwamba wewe mwenyewe unajua password zangu, sijui akaunti zangu za mitandao, sijui TikTok, sijui Facebook, sijui Instagram, zote unajua, na unaingia DM unaona kila kinachojiri. Mimi nachoomba usinirudishe nyuma kwenye kazi, usinifanye niwe na mawazo nisifurahie haya maisha. Bado binti mdogo, unatakiwa uje na chachu ya kunifanya niendelee kuwa bora katika maisha yangu.
Niliyoyapita na yajua mimi, hupaswi kuyajua. Na kuahidi utafurahi na utafurahia maisha yako yote yaliyobaki, kwa sababu nilisema nikija kukita goti kumuoa binti yoyote yule, basi atafurahi. Na kuambia mke wangu utafurahi na utaenjoy sana, hutosikia madhira wala karaha. Mr. Manyonga Maproso, nitaunguruma huko, lakini nikirudi kwako ni kusikilizana. Sumu yangu ni moja tu, sipendi matukio. Jifunze kuishi na mimi. Mimi ni mwanaume ambaye hata nikigundua kwenye simu kuna mtu unachati naye nakuchukia. Nakuchukia, na nikisema nakuchukia nakuchukia kweli. Kwa jitahidi tu. Jitahidi. Yaani hata nikikuta namba ya simu sio ovyo ovyo nitakuuliza hii namba umempa nini. Kwa jitahidi kuwa mtulivu, msikivu, tusongeshe maisha yetu. Kuwa mwanamke ambaye unaleta mawazo ili tufike mbali.
Akiongea kwa masikitiko na upendo hali ya juu. Huyo ni Manyoli Mdudu, leo ndo anaenda kuoa.
Kwani Solo iko wapi? Solo? Solo, mbona watoto wananipanda panda kichwani hapa?
Shahidi namba moja.
Jamani keleleni tafadhali basi.
Naam, shahidi namba moja nani? Jina?
Castor William.
Naam.
Castor William.
Muislamu. Muislamu? Muislamu.
Andika mzee mwenye Hindi.
Mzee mwenye Hindi eh? Andika hapo mzee mwenye Hindi.
Mzee mwenye Hindi.
Yule bwana uko wapi yule? Bakari uko wapi?
Mwenye Hindi.
Bakari uko wapi?
Mwenye Hindi.
Bakari yule bwana mwenyeji wetu.
Bakari. Bakari.
Mjomba uko wapi yo?
Mjomba. Akoli.
Mwenye Hindi eh? Eh? Toka hivi leo.
Wewe
Kwa hiyo dogo dogo ipo nani hapo?
Eh? Mwenyeji.
Nani mkubwa wako hapa? Nani mkubwa wako hapa? Eh? Ndugu zako, ndugu zako.
Baba nani alikuwa hapa familia?
Hamna lolote unamuona katika usoni.
Yaani kama kaka, baba mdogo.
Unamuona usoni hamna lolote unamuona mbele yako hapa, ndugu yako.
Karibu yani. Shahidi yako nani?
Alikuwa mkubwa zaidi yako wewe.
Ngoja
Wale wawili
jamani, mwakilishi upande wa mama, upande wa mke ambaye wa kiume ambaye yuko hapa karibu. Upande wa familia. Bwana. Eh?
Muulize huyo, muulize.
Ah. Bwana huyu bwana atatupa mwongozo.
Wewe mwenyewe.
Ah.
Mimi jina langu Bakari Hamadi Ismail.
Andika bwana Bakari Hamadi.
Bakari Hamadi Ismail.
Hamadi Ismail.
Imetoka kidogo
Kweli Uswahilini.
Bakari Hamadi Ismail.
Mambo simekamilika kwa.
Ha?
Mambo simekamilika kwa.
Huko mambo yamekamilika.
Kuna haja tena kwenda
Eh?
haja tena kwenda kuuliza hapa.
Hakuna haja kwenda kuuliza, mambo yako sawa hapa. Twende mambo, twende Kigoma sasa hivi.
Yes.
Au yuko na safari ya Kigoma saa 10.
Hamna shida shekhe.
Twende kaka. Watu watakwenda Kigoma.
Hamna shekhe.
Eh? Mimi mwenyewe mnyama kitaka niende huko, unajua mashujaa kule.
بنية الإجابة قضاء الحاجة سيدنا محمد. الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq yudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, fa inna Allah ahalla an-nikah wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifaha wa wada'a adhab al-alim alayhi. Faqala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: tanakahu takthiru fa inni ubahi himukum yawm al-qiyamah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: rak'atan min tazawwuj khair min 70 raka'a min ghazbi. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: man tazawwaj faqad hafiza shatara dini falyataq Allah fi shajar al-akhirah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam: an nikah sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. An nikah sunnati al-anbiya'i wa shi'ar al-asfiya'i wa fa'al al-atqiya'i. Qulu jami'a nastaghfirullah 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 نستغفر الله من ترك الصلاة ومن شهونا فيها وفي الزكاة ومن ظلم العباد. واستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم واتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. آمنا بشريعته وصدقنا بشريعته وتبرأنا من كل دين خالق دين الله دين الإسلام. واستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Mkono. Uzawijuka ala Allah bihi azza wa jalla min imsak au bihsan. Sema naam.
Naam.
Mwambie Selemani Suleiman Manyonga. Salehe Suleiman Manyonga.
Suleiman Manyonga,
Sema Rebeka, ninakuozesha dada yangu Ashura binti Sabrina binti Saidi.
nakuozesha dada yangu Sabrina binti Said kwa mahali mliyokubaliana.
Dada yangu Sabrina binti Saidi kwa mahali mliokubaliana. Sema naam.
Naam.
Bali muoa Sabrina binti Rashid binti Said
Nimekubali kumwoa Sabrina binti Saidi kwa mahali tuliyokubaliana.
kwa mahali tuliokubaliana. Nita tena Selemani Suleiman,
Selemani Suleiman,
ndio Salehe Suleiman.
Salehe Suleiman Manyonga,
Sema Rebeka, nimekuozesha. Sema mbele, nimekuozesha dada yangu Sabrina binti Saidi kwa mahali mliokubaliana.
nimekuozesha dada yangu Sabrina binti Said kwa mahali mliyokubaliana.
Sema naam.
Naam, nimekubali, nimemuoa Sabrina binti Saidi kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekubali, nimemuoa Sabrina binti Saidi kwa mahali tuliyokubaliana. Sema nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Sema nimepokea ndoa yake. Nimepokea ndoa yake.
Nimepokea ndoa yake.
Al-Fatiha. Bigi. Simama.